Tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 18 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Jumapili. Tukianza na gazeti la Mwanasport, sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo: mzigo wa Merseyside, ngoma draw. Habari hii ni kuhusiana na mechi kati ya Everton vs Liverpool ambapo timu hizi zimeweza kutoka draw ya 2-2. Wenger kazingua. Habari hii ni kuhusiana na baadhi ya makosa ambayo kocha wa zamani Arsene Wenger aliyafanya katika klabu ya Arsenal. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Habari Leo upande wa michezo kuna habari zifuatazo: ligi ya taifa kikapu kuanza leo. Shamsa Ford ataka jamii isiwahukumu. Habari hii ni kuhusiana na msanii Shamsa Ford ambaye ameweza kuongelea swala zima la jamii kuwalaumu baadhi ya wasanii. Soka yaongoza kwa kutoa ajira. Habari hii ni kuhusiana na baadhi ya ajira ambazo zinatolewa kupitia mchezo wa mpira. Shime aita 24 kujiandaa COSAFA. Liverpool Chelsea zabanwa. Habari hii ni kuhusiana na matokeo ya pale EPL. Mtanzania upande wa michezo kuna habari zifuatazo: Ronaldo mboga za majani tiba ya corona. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji hatari kabisa Cristiano Ronaldo. Kaze ateta na wachezaji Yanga kwa saa 5, atangaza vita na wachezaji watovu wa nidhamu wavivu. Habari hii ni kuhusiana na baadhi ya majukumu ambayo Kaze ameweza kuyafanya ndani ya klabu ya Yanga. Vijana JKT Stars jino kwa jino leo. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwananchi upande wa michezo kuna habari zifuatazo: Tenga ataja changamoto tatu za michezo. Wadau Yanga mkiwa na matokeo kazi hata dumu. Unaambia mashabiki wa Yanga wakiwa na matokeo yao basi itakuwa ni ngumu sana kwa kocha Kaze kudumu pale Yanga kwa sababu lawama zitakuwa ni nyingi kuliko kawaida. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo kuna habari zifuatazo: Dayna Nyange atoka kivingine na Pato Ranking. Kaze au kubali mziki wa Canyons. Baada ya kukaa na wachezaji wa Yanga kwa zaidi ya masaa 5, basi kocha Kaze ameweza kukubali mziki wa mchezaji Canyons. Mane na Thiago warudi mazoezini. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanasport sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Sehemu kubwa kabisa hapo naambiwa mastaa Simba wabadili gia, Wawa Onyango watajwa. Habari hii inapatikana kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Mwanasport. Wakati siku ya jana kuna mechi kati ya Simba vs Mlandege ambapo klabu ya Simba iliweza kushinda magoli 3-1. Ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Wakati top 10 msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, kama kawaida Azam anashika nafasi ya kwanza akiwa na pointi 18, Simba anashika nafasi ya pili akiwa na pointi 13, Yanga anashika nafasi ya tatu akiwa na pointi 13, Biashara United inashika nafasi ya 4 ikiwa na pointi 13, KMC inashika nafasi ya 5 ikiwa na pointi 10, Polisi Tanzania inashika nafasi ya 6 ikiwa na pointi 10, Namungo inashika nafasi ya 7 ikiwa na pointi 9, wakati Ruvu Shooting inashika nafasi ya 8 ikiwa na pointi 8, wakati Gwambina inashika nafasi ya 9 ikiwa na pointi 7, na Mwadui inashika nafasi ya 10 ikiwa na pointi 6. Wakati sehemu ya juu hapo naambia Wenger azingua. Habari hii ni kuhusiana na kocha wa zamani wa Arsenal, Arsene Wenger. LeBron Jordan wazua mjadala. Habari hii ni kuhusiana na mchezo wa kikapu kutoka pale Marekani. Hey, fundi mwingine atua Yanga, Kaze marufuku kubutua. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Yanga. Hapo unaambia fundi mwingine ameweza kutua ndani ya klabu ya Yanga. Wakati huo unaambia kocha Kaze amezuia wachezaji ambao wanabutua butua uwanjani. Mechi inayofuata kwa klabu ya Yanga ndani ya VPL ni kati ya Yanga vs Polisi Tanzania. Mechi hii inachezwa siku ya Alhamisi, siku ya tarehe 22 ya mwezi wa 10. Wakati VPL kesho siku ya Jumatatu kutakuwa kuna mechi kati ya Mtibwa vs Namungo saa 10 kamili jioni uwanja wa Jamhuri. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Sport Extra kuna habari zifuatazo: hakuna kiungo bora kama Mkude. Huu ni uchambuzi wa wachambuzi wa soka, nakwambia Mkude ni moja ya viungo bora hapa nchini Tanzania. Dozi ya kazi Yanga usipime. Habari hii ni kuhusiana na mapokezi ya kocha Kaze ambaye mpaka sasa ameshaanza kazi rasmi ndani ya klabu ya Yanga. 13 pointi za Yanga mpaka sasa klabu ya Yanga ina pointi 13 ndani ya VPL. Unaambiwa kocha Kaze ametumia dakika 240 kumsuka upya Canyons Sarpong. Sasa ubingwa wa uhakika. Unaambiwa ndani ya klabu ya Yanga basi mwaka huu ubingwa ni wao. 2-2. Haya ni matokeo kati ya Everton vs Liverpool. Unaambiwa Liverpool mambo magumu pale Premier League. Ntibanzokiza uzoefu utanibeba Yanga Sport Club. Habari hii ni kuhusiana na winga Mlundi huyu ameweza kutoa Yanga, amesema kwamba uzoefu utambeba ndani ya klabu ya Yanga. Kagere azua hofu Simba.
Kama utani anawakosa Yanga. Unaambiwa kwa sasa kuna tetesi kwamba huenda mchezaji Kagere akakosa mchezo wa Yanga vs Simba. Hasa Kagere kama unavyojua anategemewa sana ndani ya klabu ya Simba. Hasa tusubiri tuone kama habari hizi ni za kweli au sio za kweli. Kwa leo tunaishia hapo, tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare pia kutani notification. Asante na karibu tena.